Samwa kimya sana, majirani wanajua, lakini hawasemi, wanatazama tu. Alikuwa binti wa Kasamwa, ndoto kubwa kuliko shamba lao. Alitamani sauti ya mtoto ikimuita mama jioni. Mumewe akacheka tu, kwa nini haraka hivyo? Kila mwezi anahesabu siku, analia bafuni peke yake. Wazo batili limeniunguza roho yangu. Nilitafuta njia ya karibu, nikipotea zaidi. Wazo batili, nilijidanganya ni kwa upendo. Sasa vumbi barabarani, ndiyo shuka yangu ya mwisho.
Vipi shemeji?
Safi shemu.
Habari za siku?
Nzuri za masiku.
Nzuri.
Umepotea?
Nimepotea wapi? Mimi nipo tu ndugu yangu.
Hapana, huonekani kabisa shemu.
Sio kwamba sionekani, sema wewe ndio huji nyumbani kunitembelea.
Hapana, kwani unaona kujaga?
Nakujaga ndio.
Kwangu kabisa yeye.
Sema mara nyingi tu huwa napishana sana na wewe nyumbani. Nikiwa nakuja hapo nyumbani nakukuta upo.
Haya shemu, niambie.
Na usemi basi nipo tu.
Sasa shemu, mimi niliongea na rafiki yako, rafiki yako alinielezea kuhusu changamoto yako wewe na mkeo. Aliniambia kinachowasumbua swala kubwa mtoto. Sasa mimi nikajaribu kumwambia kwamba akupe ushauri, angalau mchukue mkeo muende mpime ili mjue tatizo linapoanzia ni wapi. Hata kama mna changamoto, mnajua mnaanzia wapi kuitatua ile changamoto ili kuepusha yale mambo na ile vurugu. Au shemu, unaonaje? Sasa shemu, mbona unaondoka tena? Kwa hiyo mimi naongea ujinga shemu? Kweli wewe una tatizo, sio bure.
James,
Naam kaka.
nimepata malalamiko mengi sana kutoka kwa shemeji yako. Umekuwa mtoto mwenye kiburi ambaye unaagizwa lakini haufanyi. Ni kwa nini mdogo wangu unafanya yote hayo? Au ndio ulichofundishwa nyumbani? Nimekutoka kwa kijijini uje ukae hapa nyumbani, tukae kwa amani. Lakini kumbe wewe nikitoka unamfanyia kiburi shemeji yako. Ni kwa nini? Hadi nafikia hatua unamwagiwa maji. Unajua mtu anapokumwagia maji amekuchukia sana kulingana na tabia yako. Mtu unamwambia hajitambui. Hilo ni swala la kumwambia shemeji yako hajitambui. Unapomwambia shemeji yako hajitambui na mimi sijitambui, hapo umenikosea pakubwa sana.
Hapana kaka.
Sitaki, hapana. Nakurudisha kijijini.
Hapana kaka, usifanye hivyo. Sitarudia tena kumtukana shemeji na sitarudia tena kugoma kufanya kazi. Usinirudishe kijijini tafadhali.
Yaani inavyoonekana nikitoka yale unayoyafanya atajirudia. Yaani ili nikae na amani, rudi kijijini.
Hapana kaka.
Hata kazi ninayotaka nayo kutafutia hiyo nimeshasitisha.
Hapana kaka. Please nakuomba, usinirudishe kijijini. Na hata hiyo kazi usisitishe. Nahitaji kwenda kufanya kazi. Sasa unavyoniambia mimi nirudi kijijini, naanza kwenda kuchunga ng'ombe. Kaka, usifanyie hivyo.
Naye kufanyia hivyo ni mimi au unanifanyia hivyo wewe?
Hapana kaka, sitarudia tena. Please nakuomba. Kuanzia leo tamheshimu shemeji na hata wewe pia.
Hapana. Wewe mdogo wangu unadharau sana. Hizo dharau zako nenda kuzifanyia kijijini.
Hapana kaka, hapana kaka, niko chini ya miguu yako nakuomba kurudisha kijijini.
Hapa sio pa kufanyia dharau.
Mimi siwezi kwenda kijijini tena.
Usiniombe msamaha mimi.
Mimi nahitaji kubaki hapa hapa. Niko chini ya miguu yako kaka.
Usiniombe msamaha mimi. Wa kuomba msamaha ni shemeji yako. Nenda kwa shemeji yako kamwombe msamaha.
Sawa kaka, hebu nikamwombe msamaha.
Utoke hapa. Nenda. Dharau dharau tu. Dharau zako nenda kuzifanyia kwa kijijini. Hapa sio pa kufanyia dharau. Jinga wewe. Pumbavu. Na usirudie tena. Nimekupa onyo la mwisho. Ole wako sasa urudie kijijini.
Kwa kama nilivyokuambia, hakikisha unapofuata mzigo uende nao hao watu. Sawa?
Haina shida.
Na nimekukabidhi hiyo biashara. Sio kwamba uanze kupata hivyo vichenchi biashara utelekeze kama ulivyotelekeza chuo.
Siwezi kufanya hilo kaka. Nishajifunza.
Oho. Mimi sitaki kabisa kuja kugombana na wewe tena. Sijui unanielewa.
Haina shida kaka.
Na jingine, kitu ambacho kinazingatiwa katika biashara, nadhani unakijua. Sijui unanielewa. Na mahesabu unapofunga kila siku hakikisha unaniwakilishia.
Haina shida. Sasa blaza, sasa vipi? Mimi kachenji kwa mfukoni.
Chichi gani tena? Eh? Wewe unataka hela gani tena wakati biashara ndo tunaanza hivi?
Sasa mambo na picha limeenda kuwa ni mwendo wa kusogeza ndimu, mwendo wa kusogeza udongo.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Sasa hivi unatakiwa uwe makini kwenye biashara, maana ndo kama unavyoona hivi familia inaenda kuongezeka.
Na mimi naona kabisa sasa hivi mwendo wa kusogeza pemba, ndimu, nini, udongo udongo.
Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi hii biashara isiharibike. Sawa? Nadhani tumeelewana.
Haina shida. Yaani hapo sasa ni mimi mwenyewe. Kwa au niende.
Yaani wewe ukaenda wewe ukamwangalia shemeji yako.
Samahani.
Mbona kosa adabu wewe?
Shemeji, mimi najua kwamba unanichukia, lakini leo mimi nimekuja kijijini, sio yule wa zamani. Shemeji, naomba unisamehe sana kwa yale yote niliyokuwa nakufanyia. Unaniagiza kazi nakataa, na kujibu vibaya. Jeuri ni nyingi. Nimekaa nikafikiria kwamba mimi ni mkosefu. Sasa leo naomba sana unisamehe, niko chini ya miguu yako.
Sawa? Mimi kukusamehe nimekusamehe. Lakini ukiendelea na hizo tabia zako, eti nikutume kazi ukatae kufanya, au niondoke nikupe maagizo yote yale nisikute yametimia. Kijijini panakuhusu.
Shemeji, umenisamehe?
Nimekusamehe, ila ukiendelea utaondoka.
Sitarudia shemeji.
Kwanza hata hivyo nilikuwa nimeshakuchoka. Muone kwanza.
Naona kidogo najitahidi tahidi mtoto wangu. Esther, kazana kuwa unamfundisha eti.
Be. Sawa.
Unamkazania, unajua yule naye ni mzembe. Mzembe sana kama kipindi cha nyuma hapo alikuwa anafeli sana, sio alikuwa anafanya kazi gani. Jitahidi kuwa unamfundisha kabisa huyo. Yaani ukimaliza kazi zako sawa, unakaa kumfundisha kwa bidii.
Unasikia? Ndio. Naona sasa hivi afadhali unalizisha, sio kama zamani ilivyokuwa. Kila siku naleta makosa kosa tu. Mimi napanga hata nikuhamishe shule sasa hivi, uhamisho wako utakuwa mzuri mwanangu eti.
Naona.
Tupo hapa mke wangu. Namuelekeza elekeza hapa huyu mtoto.
Vipi, chakula kilikuwa kitamu?
Chakula kilikuwa kitamu sana mke wangu.
Umeenjoy?
Sana, umepika wewe eti?
Kabisa.
Ndio maana hapo nilikuwa siku nyingi sijaona chakula chako. Ila nimefurahi sana.
Haya bwana, naona mpo.
Tuko hapa naelekeza elekeza hawa watoto.
Vipi kuhusu James, uliongea naye? Maana naona siku hizi amebadilika sana.
James?
Yaani mpaka anafurahisha.
Hata mimi nimemuona tu. Nifika tu hapa muonekano wake nikaona yuko vizuri.
Yaani amebadilika, unajua siku hizi anajituma.
Anajituma.
Asubiri kuambiwa kama zamani eti fanya hiki fanya hiki. Unajua alivyokuwa hapo nyuma? Kweli kabisa nilikuwa nimeshaanza kumchoka. Yaani nilikuwa natamani arudi tu nyumbani. Lakini kwa hii tabia yuko vizuri kabisa.
Kawaida mtu wa hivyo ni kuvumiliana naye tu. Kwa hiyo hata kuhusu ile kazi niliyokuwa nataka kumtafutia, ili nifanye mchakato sasa nimpatie eti.
Inabidi tu muunganishie maana alivyo sasa hivi amebadilika kwanza. Hata kama akienda huko hawezi kuleta zile jeuri.
Eti.
Anaelewa sasa hivi. Kwa hiyo jitahidi tu muunganishie aende huko akafanye kazi ili kutengeneza na hii maisha yake ya baadaye. So unajua anakuwa yule. Kuna maisha baada ya hapa.
Na kweli mke wangu, ushauri wako nimeupokea. Nafurahi sana kwa ushauri wako. Ndio kawaida ya kuwa na mama mzuri nyumbani sasa hivi. Kana wenzako na washauri vizuri. Unaona? Sasa hivi naye alikuwa mtoto mtundu kabisa yule James.
Kawaida.
Hata mimi nilikuwa sielewi kama hivi James atabadilika, lakini wewe umembadilisha.
Amebadilika sana.
Amebadilika. Haya. Na hawa naomba wabadilishe kama ulivyombadilisha James.
Hata usiwaze.
Eti.
Alafu kuna jambo nimekumbuka. Bwana Yesu. Nikakutana na yule rafiki yako wakati natoka sokoni juzi kati hapa, nikasalimiana naye. Hivi kumbe amekonda hivyo?
Umekonda sana.
Mara ameisha hivyo hivi, swala ni hilo hilo la mtoto au kuna kingine? Nikajaribu kuongea naye, nikampa ushauri kama tulivyoongea. Mimi naona wewe kwenda kumwambia. Nikampa ushauri kwamba amchukue mke wake waende hospitalini wakapime ili wajue shida iko wapi. Kwani hata alinijibu. Yaani wanaume mkisikiaga swala la kupima. Yaani aliondoka hata bila kuniaga. Na kuongea chochote. Yaani hapo nilipomgusia tu kwenye swala la kumchukua mke wake waende wapime. Wajue shida iko wapi ili wajue pa kuanzia. Yaani aliondoka hata bila kuniaga.
Sasa kama mtu hakumsikiliza mke wake, yeye atakusikiliza kweli? Na hata mimi najiuliza hapa nianzie njia gani ya kwenda kuongea naye ili anisikilize. Sidhani kama atanielewa.
Hivi huyo rafiki yako toka unavyomjua wewe, mmesoma wote huko chuo, alishawahi kuwa na mtoto au kuletewa mimba labda ya kusingiziwa? Alishawahi?
Je, kusikia sasa kwamba na mtoto. Na wala kuona tu kwamba na mtoto bado sijawahi kuona.
Hata yule wa kusingiziwa tu mdada kaja huku ana mimba.
Mahusiano sasa alikuwa nayo na watu wengi, lakini kwenye swala la mtoto kwa kweli hili jambo ni gumu. Kwa kuwa naye ni mtu mkubwa na anajua umuhimu wa mtoto, hili swala ni la kuacha tu. Sijui kama litaishaje.
Lakini ujue umri hausimami. Umri unaenda.
Ni sawa.
Ila kama anakuwa ni mgumu, basi sasa hapo utamshaurije mtu kama huyo?
Na mimi kwa kweli mke wangu hapo sioni cha kumshauri. Kwa sababu mke wake ameshindwa kumuelewa. Sasa hata kama nikienda mimi, sidhani kama atanielewa. Hilo jambo ni gumu.
Labda kwa kuwa wewe ni rafiki yake, mnajuana ni muda mrefu, mmesoma wote, mmekuwa kama ndugu sasa.
Yeah.
Anaweza akakuelewa pengine.
Basi na mimi nitajaribu kwa ushauri wangu. Taona atakavyonisikiliza.
Inabidi sasa ukae naye.
Mshauri. Muone unamsaidiaje kwenye hii changamoto alionayo.
Nishakwambia toka. Hebu njoo, njoo. Sikiliza wewe mwanamke.
Usiku umesimama, saa hazisogei, ndio nimeamua, lakini roho inanichoma. Alisema atanipa dunia, mimi nikataka mtoto tu. Ukavu wa chumba chetu linisukuma mbali na nuru. Kila mwezi kalenda inanidalilisha ukutani, jasho la hofu usoni, nikitabasamu mezani. Wazo batili linanitesa kichwani, naona uso wake kwenye kila tendo, giza linaponiita. Wazo batili linanipa kichefuchefu, nimemsaliti, nimemsaliti, ili nipate damu yake ndani yangu